Good evening, everyone. Good evening, TikTokers. To all content creators, good evening. We want to do something magical for our fallen star. Sawa sawa. Tunataka kufanya jambo la ajabu, dunia mzima ijue ya kuwa tumepoteza star. Okay? Naomba sisi wote tusimame. This is part of our tribute as TikTokers, as content creators, to our fallen star who is a hero. He brought humor to our lives. He gave us hope that there is tomorrow, and he gave us joy. Sawa sawa. Prepare your hands. We want to give, the only time that this has ever happened is the COVID-19 period. Sawa sawa. So this is the magical second time that this is going to happen. Okay? Together with me, we are going to do a 1-minute clap for Brian Chira, the leader and the founder of the Chira clan. In the count of 3, 3, 2, 1, let's go. Thank you so much. Let's have our seats. My name is Brina. I am a good friend to Brian Chira. And on behalf of all friends of Brian Chira, I stand to say poleni sana kwa kupoteza superstar. Asanteni sana for standing with the family and also showing solidarity kwa wakati kama huu. Receive a lot of gratefulness from Shosho. Amesema asanteni sana kwa kuwashikilia. She's so grateful pamoja na the entire family kwa sababu ya maombi yenu na nguvu zenu, na hao wamepata nguvu. I won't say much because on Tuesday I think I'll have a minute or two to say something. But let me take you through a small bit of Chira's life, just for a second. We all made Chira proud. To some degree, we failed him. But in his death, he has given us an opportunity to come back and redeem ourselves. TikTokers, we have redeemed ourselves. And for sure, I can tell you today that we have made Chira proud. Because one, a dream that Chira had all his entire life, that the Shosho should have a home, her own compound, a place to call home, is about to take effect. Congratulations to all of you, and thank you for being there for this family. To Chira, Chira, we loved you. For those of us who had this one-on-one contact with you, I am so much sure that we scolded you at some point. We gave you that tough love. But you know what? God loved you more than all of us. Go well, boy. Good night, handsome. Thank you, guys.
Wow, wewe ndio Shira. Cheni tu nyote. Hapo hivyo. Umeniambia ni nani ataanza? Huyu ndiye anawapanganga. Nani aanze? Huyo. All right. Haya. Let's give them an ear. Thank you.
Saseni, naitwa Ian na thank you for the support to my grandmother, to my oh, thank you for the yeah. Thank you for the support to my grandmother, to my small brother na asanteni.
Saseni, asanti na muendelee kusupport Shosho.
Unaitwa?
Brian Chira. Haya.
Saseni, oh, naitwa Steve na thank you guys, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Na TikTok tunawaombea haifungwi, si ndio?
God bless you.
Wapigieni makofi tafadhali. Now this is part of the family of Brian Chira. Na wale watu walikuwa close na Brian, najua alikuwa anapenda watu hii, si ndio? So najua hawa watu hii kusupport Shosho pia watakuwa pia wamesaidika, si ndio? Na hawa ndio walikuwa wanatafutiwa sponsorship ya kusoma na pia nyinyi mtasoma, si ndio? Tuambie wabarikiwe na watasoma. Haya, asanteni. Brian angeulizwa angesomesha wote, si ndio? Thank you. Now, the last one on the list. Jukwaa, Baba. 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 Baba Talisha.
The conqueror, the champion, the lion is here.
Talisha. Thank you very much. Unajua kudance. Makofi tena ya Baba Talisha. Na brother alikuwa maybe before uongee. Thank you so much. Thank you. Kaeni chini sasa ndio watu wa record. Baraka sana kwa standing in the gap na pia kutuleta pamoja tuweze kusimama. Kaeni chini tafadhali. Thank you. Tuweze kusimama kusaidia Brian. And let me tell you, this is one of the times that TikTok imekuja pamoja. All the watu wote wa aina yote, watu wa biashara, watu wa kutap, watu wa kugift. Maona hata radio pia wako hapa kutoka majuu, familia yote, familia group zote, they have come together. And Baba Talisha has coordinated all that. Tumpatieni makofi tena, ladies and gentlemen.
Hi guys. So my name is Faustin, mostly known as Baba Talisha. Sawa sawa. So my name is Faustin, Baba Talisha. I really appreciate for the love, the support. Mazee mimi nawashukuru tu. I really don't know what to say. And to me, one thing that matters ni kindness tu peke yake, yeah? Kindness above everything. Be very humble and be very kind to anybody. So sitaongea mingi sana. Mimi nawashukuru tu. Me, I'm a very shy person. A very, very, very shy. But the thing is this, so kindly listen. The reason as why I decided to help is because I've been there. Hata wakati mwingine mlikuwa mnacheka nikiosha nyumba, nilikuwa tu hapo, unaona. But then when things happened, vile zili happen, I decided to go back kidogo. Nikakuwa tu chini. Me, I've been visiting wakina Brian, huyu Ryan na Ian. I've been going there kusupport Shosho nikikuwa peke yangu hivyo, unaona. So the only contact mimi ndo niliambia Shosho nini imehappen. Hiyo siku tulikuwa tumeenda kupanda mlima ilikuwa kwa Longonot, but unfortunately that is what happened. And nilitoka huko nikarudi, and I've been with Shosho since then. Shosho hajui anything. Sasa ningemwacha, nani angekumsaidia sahi? Hakuna, si ndio? So it's just that kind of kindness. And another reason as why I decided to help is when you remember back then 2020, when my late wife passed, Talisha alikuwa amebaki kwa ICU. Kuna mtu anaitwa Ndungu Nyoro, wangapi wanamjua? Yeah. Ndungu Nyoro called me. It was just a kind of kindness ndio ilifanya Ndungu Nyoro anisaidie, because the same hospital Talisha alikuwa analala, mtoto alikuwa next hapo, Ndungu Nyoro alikuwa amemsaidia. So mi kutuma picha tu peke yake ndio ilifanya mi mtoto wangu akasaidiwa. Within 24 hours Ndungu Nyoro alikuwa ame raise 1.5 million Kenya shillings. Unaona? So that niliwahi tu sema siku moja tu Mungu kinipatia tu, yani mimi nisaidie tu mtu mmoja tu hata peke yake, at least nitakuwa nimesema asante kwa Wakenya, si ndio? So that is why I've decided to be there for Shosho. And tonight nataka tufikishe 10 million. Sawa sawa? So tonight, jana nilikuwa niko vibaya, but tonight from 10, Twende tumalize, shosho tumjengee, kama atanunuliwa nyumba, kama atafanya nini, ni hivyo. Because after matanga imeisha, let me tell you one thing. After Chira atazikwa, ile boma mtarabaki ni shosho. I'm telling you the truth, if you've never buried somebody, you'll never hear this. Me, siku ya matanga, people came with promises. Oh, I'll pay by Talisha ni hizo hospital bills, nini nini hizo. Hao watu tulikuwa tunapiga simu hata hakuna mtu mmoja alikuwa anashika. So I've seen that live. Na tutaki shosho afikie hapo, depression immalize. Ati tena tunakaa one week shosho hata amekufa. No, let us help her while she's there. A lot of people came through for Chira. Nimeona celebrities wa Kenya Instagram huko wako na 4 point something million, wanasema hutukua pale Chira. Chira tulichukua only 1 hour, tukua na Nyako, I remember kuna Brina. We tulichanga more than 400,000 tukapatia Chira. Wangapi walikuwa kwa hiyo live? Sasa hiyo ilikuwa support surely. Hizo zote tumefanya. That was support. Hao watu wanaongea, nobody even wanted to get close to Brian Chira when he was alive. Nobody. Only TikTokers. Ni wameshtuka TikTokers wanaweza fanya kitu kama hii. Hakuna mtu ashachangisha pesa hivyo Kenya mzima, hata huyo celebrity. Nobody. So let us wacha tupeleke huyu kijana apumzike na shosho yake atashughulikiwa baadaye. Hii mambo ya hatred, me I don't hold things to my heart. That is one thing you have to know. I'm always open. Na mimi hata ukuwa umenikosea aje, mimi sina, tutaongea na wewe tu. Watu wangapi huko wameniongelea vibaya, lakini bado mimi huongea nao. I've always been doing that because when you hold too much to your heart, it really drains you a lot. Okay? So mambo ya matusi tuache, let us just be kind. Ikifika Tuesday tuende kule kaa tumevaa vizuri, wale wataongea wataongea, tusindikize Brian, alafu maisha itasonga mbele. Sawa sawa. So I really want to appreciate you for the love, for the support. Even I didn't know mtajaa hapo. Unaona hata hakuna space. Hata tungeenda Nyayo Stadium, I guess. But thank you for the love and everything for every team yenye kuna mtu alituma 1 bob, kuna mwingine akatuma 3 bob, up to 200,000, okay? So I really want to appreciate right now, I guess we are at 7.7 million, I guess. Pesa kidogo imebaki tufike 10 million. So I really want to appreciate each and every TikToker. Sitawataja kwa majina, lakini Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwa na nyinyi. Akina Ryan walipata wafadhili, I guess they'll do that after matanga imeisha. Another thing I want to say, maybe let us learn to love one another, say good things about one another. Juzi nimepata simu fulani hapa. Hii simu imeleta shida. Hii simu mimi sikuspend even one bob kwa hii simu. Nilitumanishwa tu enda kwa duka, chukua any phone unataka. This phone is worth 275,000. Hivyo tu. Umeona social media vile kuko saa hii, si ndio? So that is what kindness brings along. Hiyo kitu inaitwa grace, and you can never fight grace. So many good things are coming. Si lazima tumseme oh, amekula pesa ya matanga, oh, pay bill, pay bill, hiyo pesa ijatumika anywhere. Na nimesema hivi, TikTok gift zote nimepata, in case bill itapita, mimi hizo pesa zote mimi ndo nitalipia. Sawa sawa? Yeah. I lose nothing nikitumia gift nimetumiwa Lions. I lose nothing. So in case ile pesa Rosa alitupatia 850 itatosha, hizo pesa zingine zote nitatoa tu hizo gift na nilipie. Sawa sawa? So nothing else. May God bless you, may God be with you. Tukienda kufanya candle lighting, may God be with you. Mkienda nyumbani mtembee salama, muombeane. Na sidhani kama niko na mengine ya kuongea. So thank you so much.
Ita Mama Talisha wewe anabenta. All right, all right. All right. Baba Talisha. Ngoja, Baba Talisha. Kwa hiyo mambo yako yote ulikuwa unapitia, still you came through for Chira. Abarikiwe. Ati abarikiwe. Ati na aoe. Alright? Alright? Wangapi wanasema Mama T apatiwe roho? Alafu aivuje vuje we. Haya, sawa. Now. All right now. Haya, We only have three things and then tuende kwa candle lighting, all right?